Imekuwa ni chungu, lakini amini Bwana atatenda. Oh, najua Bwana, najua Bwana. Oh, najua Bwana, najua Bwana. Mimi ninajua kwamba katika safari ya maombi Bwana yeye atatenda.
I know into the journey of prayers the Lord is going to do.
Ingawa mambo yanaweza kuwa magumu,
Though things may be hard,
katika safari ya maombi mambo yanaweza kuonekana ni magumu.
into the journey of prayer things may be seen to be hard.
Unasukuma ni kana kwamba haisongi,
You are pushing, it is as if it is not engaged.
unaomba na hauoni chochote kikitendeka.
You are praying, you don't see anything happening.
Ninakutia moyo, uko katika safari njema.
I'm encouraging you, you are in a good journey.
Jitie nguvu, jitie nguvu katika jina la Yesu.
Strengthen yourself in the name of Jesus.
Mojawapo ya silaha ambayo Yesu Kristo alitupa,
One of the weapons that Jesus Christ gave us, the keys of the heavens is the prayer.
funguo za mbinguni, ni maombi. Wale watakaodumu katika maombi, ushindi ni haki yao, ushindi ni urithi wao.
For those who will dwell into prayer, victory is their right. Victory is their inheritance.
Hata wachawi wainame wainuke, hata waape walaani, watakaonyenyekea mbele za Bwana na kutafuta uso wake usiku na mchana, machozi yao itapanguzwa.
Even sorcerers, though they bow down and rise up, though they vow, they will let God before the Lord and seek his face to let his Their tears will be wiped away.
Bwana atajibu kilio chao.
The Lord will answer their cry.
Oh my God. My God. My God. Israeli walipokuwa katika hali ngumu,
Israel were in hardship.
waliposhambuliwa na maadui,
When they were attacked with the enemy,
hawakutafuta mganga,
they didn't look for any other help.
hawakutafuta msaada wa wanadamu.
They didn't look for help from
On our knees, we stand tall on our knees, tutasimama imara, lakini upande wetu tuna Mungu, upande wetu tuna mkono wa Mungu.
Tunanyenyekea katika magoti. Tunanyenyekea katika magoti yetu. It has hindrances. But on our side we have God. On our side we have the hand of God.
Mkono wa Bwana utatutia nguvu, mkono wa Bwana utafungua njia, mkono wa Bwana utatuongoza, mkono wa Bwana utaangamiza maadui.
The hand of the Lord will strengthen us. The hand of the Lord will open up our way. The hand of the Lord is going to lead us. The hand of the Lord will destroy enemies.
Haleluya!
Hallelujah.
Hezekia akalia mbele za Bwana,
Hezekiah cried before shot his life.
akaandika nyaraka
They even wrote a letter
kwamba ataangamiza Israeli yote.
that all Israel will be destroyed.
Hezekia alipiga magoti kwa madhabahu, akamwambia Bwana, tufi, adui ametuma barua, ona vile anavyosema.
Hezekiah stood on his knees at the altar. He told the Lord about the enemy has sent a letter. See how he is speaking.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Akatuma nabii Isaya.
He sent Prophet Isaiah.
Nabii akamwambia Hezekia, amuka, upande wao kuna mkono wa wanadamu, lakini upande wetu kuna mkono wa Mungu.
The prophet told Hezekiah, rise up. On their side they have the hand of man. But on our side we have the hand of God.
Senakeribu atakufa.
The government has
Oh my God.
Hallelujah. Amen.
Najua wamekutishia,
I know they have scared you.
najua wamekuambia, najua mengi umesikia, lakini zama ndani ya Kristo, yote wanayopanga haitakunasa, mitego wanayotega itawatega wenyewe, mishale wanayotuma itawapiga wenyewe.
I know they have told you. I know you have heard. But go deep into Christ. The words of magicians will take you over. The snares won't capture you. The arrows they have sent you will not come to them.
Sisi ni washindi, sema haleluya.
For that we are victorious.
Wewe unaonaje?
Whom do you have?
Unatafuta asali, umeenda kwa mzinga wa nyuki, unatafuta asali.
You are looking for sweat. You are going into a beehive. You are looking for honey.
Nyuki watakuuma, lakini hawatakuua.
The bees will bite you, but they
Mbali.
How many of you want the Lord to make you reach far?
Inawezekana ikiwa utaliweka neno la Bwana kwa matendo.
It is possible. If you put the word of the Lord into action, it is possible.
Inawezekana ikiwa utatembea na Mungu, ikiwa utatafuta uso wa Bwana, inawezekana.
If you will walk with God, if you will seek for the face of the Lord, it is possible.
Kitu kimetumaliza sisi ni wazembe,
What is finishing you is laziness.
tunachoka katika safari,
We get tired on the way.
tunakata tamaa katika safari.
We get discouraged on the way.
Majaribu hayafanani, kila mtu ana kiwango cha kwake, lakini watakaovumilia wataona baraka za Mungu kwa maisha yao, wataona mkono wa Bwana kwa maisha yao.
Temptations are not the same. Everybody has the step of his own. But for those who will persevere, they will see the blessings of God into their lives. They will see the hand of the Lord into their life.
Nataka tujifunze neno la Bwana.
I want us to teach ourselves the word of the Lord, the heading.
Kichwa cha somo, if you want to go far,
Kama unataka kufika mbali,
if you want to go far with God.
kama unataka kufika mbali na Mungu.
Watu wengi wanatamani,
Many people desire.
wameomba Mungu awainue,
They have prayed for God to lift them up, for God to bless them, for God to do good unto them.
Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Hayo yote yanawezekana, maana ni haki yako na ni urithi wako mbele za Mungu.
All that is possible because it is your right and it is your inheritance before God.
Lakini ili ufike mbali, ili ufike mbali na Mungu, iwe kwa huduma, iwe kwa kazi yako, iwe kwa maisha ya watoto wako, iwe kwa ndoa yako, kuna mambo kadha wa kadha ambalo neno la Mungu linatuongoza.
But before you reach far, before you reach far with God, even if it is ministry, in your workplace, into the life of your children, into your marriage, there are things that the word of God leads us into.
Amen.
Amen.
Kila mtu anatamani afike mbali.
Everybody has that desire of reaching far.
Kila mtu anataka Mungu amuinue,
Everybody wants God to rise him up, even if it is in the ministry, at the work.
iwe kwa huduma, iwe kwa kazi, anataka ndoa yake iwe njema.
He wants his marriage to be.
Narudia, ni haki yako
And I'm repeating by saying it is your right and it is your inheritance before God.
na ni urithi wako mbele za Mungu, lakini kuna masharti inapasa uyatimize ndio ufike mbali na Mungu.
But there are conditions. You need to fulfill them so that you reach far with God.
Amen.
Amen.
Ukitaka kwenda haraka,
If you want to go in a hurry, go alone.
enda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali,
But if you want to reach far, go with others.
enda na wengine. Amen.
Amen.
Ukitaka kwenda haraka,
If you want to go in a hurry, go alone.
enda peke yako, ambayo sina uhakika kama utafika.
And I'm not sure if you will reach.
Lakini ukitaka kwenda mbali,
But if you want to reach far, move with others.
enda na wengine, watakushika mkono wakati utakapolemewa, wakati utakapochoka, watakushika mkono.
They will hold on your hand. By the time you are in heaviness, by the time you are tired, they will hold on your hand.
Haleluya!
Hallelujah.
Nobody is perfect 100%.
There is no man who is perfect 100%.
Nani mtimilifu 100%
Who is perfect 100%?
Unahitaji mwingine.
You need another one.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Praise the Lord Jesus.
Fungua nami kitabu cha Mhubiri,
Open together with me the book of Ecclesiastes.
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 Hiyo inaeleweka. Mhubiri 4 mstari wa 9 hadi 12.
Ecclesiastes 4:12. Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three stands is not quickly broken.
Repeat in English.
Ecclesiastes chapter 4 verse 12, it reads, though one may be overpowered, two can defend themselves.
A cord of three strands is not quickly broken.
Maandiko inasema hivi, mstari wa 9, wawili ni afadhali kuliko mmoja, kwa sababu wana malipo mazuri kwa kazi yao. Kama mmoja akianguka, mwenzake atamuinua. Lakini ni jambo la kuhuzunisha kwa mtu yule aangukaye naye hana wa kumuinua. Ni jambo la kuhuzunisha
It is pity
kwa mtu yule aangukaye na hana mtu wa kumuinua.
for that man who falls and has no one to help him up.
Sikia kanisa la Mungu, ukitaka kufika mbali katika huduma, katika maisha yako, katika nyanja mbalimbali za maisha,
Listen, Church of God. If you want to reach far into the ministry, into your life, into many levels of life,
lazima jambo la kwanza
it is a must, the first thing,
uwe na mahusiano ya kimungu.
be godly connected.
Amen.
Amen.
Ukitaka kufika mbali,
If you want to reach far, the first thing,
jambo la kwanza uwe na mahusiano ya kimungu.
be godly connected.
Ina maana kwamba wale unaoambatana nao, wale unaotembea nao, mnafanana kwa tabia, mnafanana kiroho na mnakubaliana.
Meaning that those whom you are moving with, those whom you are walking with, you look alike in characters, you look alike spiritually, and you conquer to each.
Nataka kufika mbali,
You want to reach far?
uwe na mahusiano ya kimungu,
Have godly connections.
maana kuna hali itakufikia,
Because there is a situation that will come unto you.
itapita kiwango cha masomo yako,
It will be more than your education.
itashinda kiwango cha mali ulio nayo,
It will be more than the wealth that you have.
itashinda mawazo yako.
It will be more than your thoughts.
Lakini kuna mtu ambaye amepata neema, atasimama pamoja nawe na atakusaidia ushinde hiyo jaribu.
But there is someone who has found the grace. He will stand together with you. He will help you to overcome that temptation.
Unataka kufika mbali na Mungu?
You want to reach far with God?
Ole kwako wewe, a lone ranger.
Woe unto you.
Ole kwako wewe ambaye mambo yako ni binafsi,
Woe unto you that you do your issues personally.
kila kitu ni wewe binafsi.
Everything you do it personally.
Hautaweza mambo yote, utahitaji huyo jirani,
You will not be able in all things. You will need that neighbor.
lakini inalingana ni jirani wa aina gani.
But it will be according to each type of a neighbor.
Ndiyo maana Biblia inasema watu wanaotembea wawili watatu,
That's why the Bible says, those who move two or three,
matunda yao ni mema, kwa sababu mmoja akianguka mwingine atamshika mkono amuinue.
their fruits are good. Because one falls, another one will hold up and rise him up.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello? Praise the Lord Jesus.
Unataka kufika mbali,
You want to reach far?
lazima utafanya na wengine.
You must join others.
Yoshua alipokuwa anapigana na maadui, Musa angeinua mikono mbele za Bwana.
Moses raised up his hand. Moses has raised up his hand before the Lord.
Biblia inasema eti wana wa Israeli walishinda vita,
The Bible says, the Israelites overcame the battle.
lakini mikono yake ilipochoka akaweka chini, Israeli walishindwa.
But when the hands got tired and put them down, Israelites were defeated.
Ilibidi Haruni
It needed him to repeat with a thing.
na Huri wakaweka mawe, Musa akae kwa mawe, na Musa akainua mikono yake, Haruni akashika mkono mmoja, Huri akashika mkono mwingine, na kupitia kwa mikono ya Musa kuinuliwa, Israeli walishinda vita, Israeli walishinda maadui.
And they put a stone so that Moses was sit on the stone. And Moses raised up his hand. Aaron held on one hand. Hur held on another hand. And through the hands of Moses being lifted up, Israelite overcame the battle. Israelite overcame the enemy.
Hata wewe kuna vita vingine
Even you, there
Soma nami kitabu cha Kutoka.
Read together with me the book of Exodus.
Kutoka 17 anzia mstari wa 10.
Exodus 17 verse 10. Exodus 17:10, it reads, So Joshua fought the Amalekites and Moses had, as Moses had ordered. And Moses, Aaron, and Hur went to the pot of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But wherever he lowered his hands, the Amalekites were winning. When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side and one on other, so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekite army with the sword.
Kwa hiyo Yoshua akapigana na Waamaleki kama Musa alivyomwagiza. Nao Musa, Haruni na Huri wakapanda juu ya kilima. Ikawa wakati wote Musa alipokuwa amenyanyua mikono yake, Waisraeli walikuwa wakishinda. Lakini kila aliposhusha mikono yake, Waamaleki walishinda. Mkono ya Musa ilipochoka, wakachukua jiwe na kumpa alikalie. Haruni na Huri wakaishikilia juu mikono ya Musa, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Wakaitegemeza mikono yake ikabaki thabiti mpaka jua lilipozama. Kwa hiyo Yoshua akalishinda jeshi la Waamaleki kwa upanga. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukitaka kushinda, ukitaka kupika mbali, unahitaji watu wengine.
If you want to overcome, if you want to reach far, you need other people.
Ole kwako wewe ambao umetenga watu kanisani
Woe unto you who have set aside people in the church
kwa sababu ya mambo uliyoyasikia, ukajitenga ukabaki peke yako.
because of what you heard. You set yourself apart and remained alone.
Hali inakuja itakupata.
It is coming and will find you.
Utahitaji huyo dada, utahitaji huyo ndugu ambaye unamlenga sasa hivi.
You will need that sister. You will need that brother whom you have set aside right now.
Kanisa huko,
Church, are you there?
waombezi mpo,
Intercessors, are you there?
watendakazi kwa madhabahu ya Mungu mupo,
Church doers on the altar, are you there?
mnataka mfike mbali,
You want to reach far?
fanya kazi na watu wengine,
Do work with other people.
hata kama wamekukosea, hata wewe umekosea mwingine.
Though they have wronged you, you have also wronged another person.
Ni ile tu watu wasemi, lakini hata wewe umekosea wengine.
It is because they can't speak, but you have also wronged others.
Halo,
Hello?
mimi nataka nikufunze jinsi ya kufika mbali.
I want to teach you how to reach far.
Si unataka baraka, si ndio?
You want to reach far.
Hizo baraka Mungu anaweza weka mtu wa kusaidia hatima yako,
You want blessings, and those blessings, God can place someone to help in your destiny.
na ni wewe umemkataa.
And you have rejected that person.
Halo, mtu ambaye anatafuta kufika mbali
Hello? Someone who is seeking to reach far,
lazima afanye na wengine.
he must work with others.
Daudi aliwekewa mafuta
David was anointed
akiwa na miaka 17 ama 13,
when he was 17 or 15 years.
lakini Daudi alikuja akawa mfalme akiwa na 30 years.
But now became a king when he was 30 years.
Hapa katikati Daudi aliona mambo makubwa mazito,
But there in the midst, David saw many great things.
lakini Mungu alimuinulia Daudi rafiki mmoja
But God rose up one friend to David, who helped David to be a king, who is called Jonathan.
aliyesaidia Daudi kuwa mfalme, anaitwa Yonathani. Yonathani mtoto wa Sauli alisaidia Daudi wakati wake wa mateso.
Jonathan, a son to Saul. He helped David into his time of trouble.
Sikia kanisa la Mungu, mwenzako akipata shida,
Listen, Church of God. When your fellow falls into trouble,
mwenzako akipatwa na magumu, usimchekee, usicheke kwa sababu ya
when your fellow falls into hardship, don't laugh or mock at him.
Because the father wanted to kill David.
Lakini Yonathani alikuwa very keen, anapelekea Daudi siri zinazopangwa.
But Jonathan was too keen. He could use it to take David the secrets he could get.
Cha kushangaza leo kanisa la Mungu,
Something amazing today, the Church of God.
watu wanaoabudu Mungu mmoja,
People who worship one God.
watu walioabudiwa, waliobatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu,
People who were baptized in the name of the Son, the Father, Son, and Holy Spirit.
watu wanaomba kanisa moja.
People who come in one church.
Mwenzake akipata shida na shukuru Mungu,
When his fellow follows into trouble, he or she thanks God.
anasengenya kwa marafiki kwamba imemweza.
He backbites to other friends that he has been able.
Sikia kanisa la Bwana, ukitaka kufika mbali, saidia huyo mpendwa, anaweza kuwa msaada kwa hatima yako.
Listen, Church of God. If you want to reach far, help that brethren. He can be a help to your destiny.
Nani anajua kesho?
Who knows tomorrow?
Leo unaweza inuliwa,
Today you can be raised up.
kesho jikute uko chini, na yule uliokuwa na dharau ameinuliwa, yuko juu.
Tomorrow you find yourself down. And the other one whom you despise will be raised up and will be higher.
Tafuta mahusiano ya kimungu na watu wa Mungu.
Look for godly connections with God's people.
Haina faida kuchukia mwenzako, kuketi peke yako, kufanya peke yako.
It is of no profit to hate your fellow, to sit alone, to do alone.
Fanya na wengine.
Do with others.
Halo, hebu nisomee ile andiko, Samueli wa kwanza 23.
Read for me this scripture. 1 Samuel 23.
Samueli wa kwanza 23 kuanzia mstari wa 15 na 16. 23 15 to 16.
It reads, while David was at Horesh in the desert of Ziph, he learned that Saul had become out to take his life. And Saul's son Jonathan went to David at Horesh and helped him to find strength in God.
16 15 to 16 nasema hivi kwa Kiswahili. Naye Yonathani mwana wa Sauli akamwendea Daudi huko Horeshi na kumtia moyo kusimama imara katika imani yake kwa Mungu. Akamwambia, usiogope Daudi, baba yangu Sauli hata kutia mkononi mwake. Utakuwa mfalme juu ya Israeli, nami nitakuwa wa pili wako. Hata baba yangu Sauli anajua hili. Wote wawili wakaweka agano mbele za Bwana. Kisha Yonathani akaenda zake nyumbani, lakini Daudi akabaki Horeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Daudi alikutana na mateso.
David met with afflictions.
Sauli mfalme alitaka kumuua,
Saul the king wanted to kill him.
lakini Yonathani mtoto wa Sauli alimfikia Daudi Horeshi, mahali alikuwa amejificha.
But Jonathan, a son to Saul, he reached unto David because he had hid himself.
Alimfikia na kumtia moyo eti asitoke kwa imani yake kwa Bwana.
He reached unto him and encouraged him that he should not come out of the faith of the Lord.
Ole kwako wewe ambao unapenda kushusha wengine.
Woe unto you who like discouraging others.
Sikia kanisa la Mungu,
Listen, Church of God.
unapomtia mtu moyo,
When you encourage someone,
kwa neno rahisi, maneno unayomwambia mtu
easily words that you speak to someone, it is a seed that you are planting.
ni mbegu unapanda. Unanipata vizuri?
Are you getting me clear?
Ni mbegu unapanda, iwe ni mema ama mabaya, ni mbegu unapanda.
It is a seed that you are planting. Though it is good or bad, it is a seed that you are planting.
Na ukishapanda mbegu
And after planting a seed, it will grow.
itamea, na ikimea, Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu ufe.
And when it grows, God is faithful. He won't allow you to die.
Lazima ukule matunda ya mbegu uliyopanda.
You must eat the fruits of what you planted.
Kama ulipanda mbegu mbaya, utakula matunda machungu.
If you planted a bad seed, you will eat the fruits of bitterness.
Unanisikia vizuri?
Are you getting me clearly?
Chunga maneno ya kinywa.
Take care of the words of your mouth.
Unapozungumza na mtu, chunga yanayotoka kwa Chako,
When you speak to someone, take care of the words that come out of your mouth.
maana mbingu ni shahidi.
Because the heavens is a witness.
Yale unamweleza mbingu ni shahidi, na unapanda, sikia, utavuna matunda hayo.
Whatever you are telling her, the heavens is a witness. And you are planting. Listen, you will harvest those fruits.
Ilifanyika kwa Yonathani.
It happened to Jonathan.
Yonathani alitafuta Daudi mahali alifichana kwa shida zake,
Jonathan sought for David as he was hiding himself.
akaenda akamshauri, akamtia moyo
He went, advised him, and encouraged him to stand in the faith of God.
asimame kwa imani ya Mungu. Yonathani alikufa.
Jonathan died.
Baadaye Daudi akawa mfalme.
Later on, David became a king.
Daudi alipokuwa mfalme akakumbuka agano alifanya na Yonathani mbele za Mungu.
When David became a king, he remembered the covenant he did with Jonathan before God.
Akauliza, kuna mtoto yeyote wa nyumba ya Yonathani?
He asked, is there any child into the house of Jonathan?
Walitafuta wakapata Mefibosheti,
They thought and found Mephibosheth, who was lame,
kiwete ambaye alijiita umbwa mufu, hakukuwa na chochote, lakini Daudi alisema mumlete, maana babu yake Yonathani alisimama nami wakati wa mateso, alinitia moyo wakati wa mateso.
who called himself a dead dog because he had nothing. But David said, bring him, because he was like his grandfather. He stood with me by the time of struggle. He encouraged me by the time of struggle.
Yonathani alikaa kwa kasri la ufalme na akarudishiwa mali ya babu yake yote
Now Jonathan sat in the seat of the throne. And whatever his grandfather did.
Unaomba baraka,
Do you see blessings? You are praying for blessings.
eh? Halo, si unaomba baraka?
You are praying for blessings.
Si unaomba Mungu aonekane?
You are praying for God to manifest himself.
Panda mbegu.
Plant a seed.
Baraka ni matunda yenye unapanda.
Blessings is a seed that you will plant.
Golden inatoka mbinguni.
Do you think it will come from heaven?
Baraka hizo ni mbegu yenye unapanda leo.
Those blessings are a seed that you are planting today.
Unaweza vuna laana ama uvune baraka, inalingana na mambo unayoshiriki na watu.
You can reap curse or you harvest a blessing. It is according to what you will share with people.
Wacha tu nikuambie ukweli ili ufike mbali.
Let me tell you the truth so that you may reach far.
Hakuna vile utakavyofika mbali na masengenyo.
There is no way you reach far with backbiting.
Hakuna vile utafika mbali na unachimba wengine chini kwa chini.
There is no way you reach far and you are digging others down and down.
Hakuna, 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 hakuna.
No way, no way.
Ukitaka kufika mbali,
If you want to reach far,
shiriki na wengine vizuri.
share with others in a good manner.
Kwani mwenzako akikosa mbona usimrekebishe?
When your fellow makes a mistake, why can't you correct him?
Ukimrekebisha atakuchukia, sawa?
When you correct him, he will hate you, it's okay.
Lakini imeshaingia, si ndio?
But it has already entered.
Ukimwambia dada, njia hii ni mbaya,
When you say, sister, this way is bad, what you did is bad, change.
kile unachokifanya ni kibaya, badilika. Najua atakasirika, anaweza kukutusi, lakini cha muhimu imeshaingia.
I know you will be annoyed. She can even abuse you. But something important, it has already entered.
Hilo neno litamkoroga mpaka arekebike.
That word will enter until she changes.
Lakini ukishirikiana naye, wewe pia utabeba hiyo damu.
But when you share with her, you will also carry that brand upon yourself.
Sasa inalingana
Now, it will depend upon which type of a seed are you planting.
ni mbegu gani wewe unapanda. Unataka kufika mbali, panda mbegu nzuri kwa wengine.
You want to reach far? Plant a good seed to others.
Itakufaidi nini ukinisengenya?
Which kind of a profit will you get when you backbite me?
Mimi nimekosa, si ndio?
I have made a mistake.
Mimi ni mwanadamu, nimekosa.
I am man, I've made a mistake.
Itakufaidi nini ukinisengenya kwa wengine?
What profit will give you when you backbite me to others?
Ukifanya vile unatukana jina la Kristo,
The way you make the name of Christ being abused.
maana watasema walokole.
Because they will say the same things.
Lakini ukija kwangu uniambie pole, hapo umekosa na hapa na hapa, mimi nitasikia.
But when you come to me and say, Paul, here and here you have made a mistake, what will be heard?
Unanisikia vizuri?
Are you getting me clearly?
Biblia inasema mtu mwenye hekima anakubali kurekebishwa
The Bible says someone who is wise accepts to be corrected.
na mpumbavu hayuko tayari kurekebishwa.
And a foolish one is not ready to be corrected.
Hebu soma kitabu cha Mithali.
Open the book of Proverbs.
Number 2, if you want to go far with God,
If kama unataka kufika mbali na Mungu,
be ready to be corrected.
kuwa tayari kurekebishwa.
Unanipata vizuri?
Are you getting me clear?
Uwe tayari kurekebishwa.
Be ready to be corrected.
Sikia kinachosemwa, wewe mwenyewe tathmini kilichosemwa,
Listen to what is spoken. You can undermine what has been spoken.
kama ni ukweli, rekebika.
If it is true, be corrected.
Si unataka ndoa yako ikuwe ya baraka,
You want your marriage to be over blessing, isn't it?
si ndio? Unataka upate promotion kwa ofisi,
You want to get a promotion in that office.
unataka Mungu akuinue kwa huduma.
You want God to rise you up in the ministry.
Kubali kurekebishwa,
Accept to be corrected.
kubali kurekebishwa.
Accept to be corrected.
Hata kama kwa kanisa hapo umepewa cheo, wewe usibebe kiburi cha cheo kwa kichwa chako.
Though here you have been given an opportunity, do not carry pride upon your head.
Kama umekosa, kubali kurekebishwa.
If you won't be accept to be corrected,
Injili hii lazima tusaidiane,
this gospel we must help each other,
maana tunakuza mwili wa Kristo
because we are nurturing the body of Christ,
na sisi sote tunataka tuinuliwe.
and we all want to be lifted up.
Sisi sote ni vyombo katika kazi ya Mungu.
We are all vessels into the work of God.
Tunataka Mungu awekeze katika maisha yetu tufanye kazi.
We want God to put operant in our lives to do work.
Kubali kurekebishwa.
Accept to be corrected.
Wacha kiburi cha cheo.
Leave alone pride because of promotion.
Mungu anaweza kukuweka chini ainue mwingine.
God can put you down and rise up another one.
Usifikie kiwango kile.
Don't think that accept to be corrected.
Kubali kurekebishwa. Soma Mithali 12 mstari wa kwanza.
Proverbs chapter 14 verses 1, it reads,
Chapter 12, chapter 12 verse 1.
chapter 12 verse 1. Whoever loves discipline loves knowledge, but who hates correction is stupid.
Nasoma kwa Kiswahili. Yeyote apendaye kuadhibishwa hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kuonywa ni mpumbavu. Sio mimi, sio maneno yangu.
I'm not the one. It is not my word.
Maandiko inasema yeyote yule anayekubali kurekebishwa,
The scripture says, whoever loves to be,
yeye ni mwenye hekima, lakini yule ambaye hataki kurekebishwa, Biblia inamuita ni mpumbavu.
he loves knowledge. But who he who hates correction, the Bible calls him a stupid one.
So where are you?
Uko wapi hapo?
Kilichofanya ndoa yako iko kwa misukosuko ni kwa sababu hautaki kurekebishwa.
What has made your marriage to be shaking, it is because you don't want to be corrected.
Wengine kazini anafanya mwezi moja mbili, anafutwa, kisa na maana hataki kurekebishwa.
Others at work, you work for 1-2 months, you are chased away, meaning you don't want to be corrected.
Kiburi, kwa sababu ana degree, ana masters, ana PhD,
Pride, because you have degrees, masters, and PhD.
na mkubwa wake ana diploma.
And your boss has diploma.
My friend, if you want promotion, be ready to be corrected by that diploma holder.
Rafiki yangu, kama unataka kuinuliwa,
Utapoteza kazi.
you are going to lose that job.
Alafu unakuja tuweke mkono, tuweke mkono.
And you come saying, lay your hands on me.
Toa kiburi.
Remove pride first.
Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Toa kiburi.
Remove pride.
Ni kweli.
It is true.
Unaenda kwa kazi unapata bosi wako ana diploma.
You go at your work and you find your boss with a diploma.
Wewe umeajiriwa na masters.
You have been employed with your master's degree.
Bwana, watu wenye hekima hawataonesha masters yao huko.
Those who are knowledgeable don't show their masters.
Hawataleta Kiingereza yao ya masters pale.
They won't bring their English about masters because they are known they are at the job.
Wao wanajua wako kwa kazi na watanyenyekea. Mungu anainua wanyenyekevu, anashusha wenye kiburi.
God rises up the humble one and brings down the pride.
Unataka kufika
And when he corrects you, accept to be corrected.
Wamama hai,
Hi to ladies.
si unataka ndoa ikuwe ya amani, ya baraka, ya mfano kwa watu wengine?
You want your marriage to have peace and have blessings. It should be an example to others.
Wewe umeokoka, una ushuhuda mrefu, unanena kwa ndimi kwa masaa, unasoma neno pasipo kuchoka, lakini kwa ndoa wewe ni kiburi.
You are saved. You have a long testimony. You speak in tongues for hours. You read the word without getting tired. But in marriage you have pride.
Amen, imepungua.
There is no amen.
Bwana, ushuhuda itakupeleka mbali.
That testimony won't take you far.
Hiyo ushuhuda itasimamisha hiyo ndoa. Mbaya na umeona ni mbaya, rekebisha.
When the helper that you said it is bad, accept to be corrected.
Hiyo ndio ushuhuda.
That is the real testimony.
Hata wazee, sisi ndio kichwa, si ndio?
Even old men, we are the head.
We control the home very good. But at a time, accept to be corrected by that neck.
Kuna wakati kubali kurekebikwa na hiyo shingo.
Nirudie kwa Kiswahili.
There's a point you cannot mistake.
Kubali kurekebishwa na huyo msaidizi wako.
Accept to be corrected by your helper.
Hiyo ndoa itafika mbali.
That marriage will reach far.
Unajua ni wapigi makofi mzuri.
I know there you can't give a little clap. It has entered directly.
Najua unaweza nitafikisha wewe na utaki hata kurekebishwa.
I know, but God is saying what? How can I make you reach far and you don't want to be corrected?
Kwa nini Mungu anajivunia Daudi?
Why is God proud? His wife.
Akaamua kwenda kuua Uria.
He decided and go kill Uriah.
Uria aliporudi kwake,
When Uriah came back to his home,
Daudi anamwambia ndio lale na mke wako.
David was telling him, go and sleep with your wife.
Uria akasema silali na mke wangu na jeshi la Mungu linapigana.
He said, I can't sleep with my wife and the army of God is fighting.
Akasimama kwa malango akalala kwa geti.
He stood by the gate and slept there.
Daudi akaona huyu mtu ni mwerevu.
Now Paul saw that this man was wise.
Tayari mke wake ni mjamzito, mimba ya Daudi.
Already his wife is pregnant of David.
Kile Daudi alifanya, alipanga Uria front line
What David did, he arranged Uriah in the front line.
kwa jeshi, akapanga front line.
In the army he was arranged in the front line.
Uria alipigwa akauawa, na Mungu anaona mpaka ndani ya moyo.
And Uriah was shot dead. And God sees inside the heart.
Uria alipokufa, Daudi akachukua Bathsheba,
When Uriah died, David took Bathsheba.
akajua ameshinda sasa, amechukua ameteka.
He knew that he has overcome now.
Mungu akatuma nabii Nathani
And God sent the prophet.
akamwambia Daudi kwa mafumbo.
He told David in Proverbs.
Hebu soma hicho kitabu.
Read that scripture.
2 Samuel chapter 12.
2 Samuel chapter 12.
Wacha nisome kwa Kiswahili haraka.
Yes.
Soma tusomea soma haraka karibu mtumishi anaingia. 2 Samuel chapter 12.
Samueli wa pili mlango wa 12.
Anzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Acha nitafute na andiko. Inasema hivi. Bwana akamtuma Nathani kwa Daudi. Alipofika kwake akamwambia, katika mji mmoja kulikuwepo na watu wawili. Mmoja alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini. Yule mtu tajiri alikuwa na idadi kubwa sana ya kondoo na ng'ombe, lakini yule maskini hakuwa na chochote ila kondoo jike mdogo aliyekuwa amenunua. Akamtunza kondoo huyo, akakulia kwake pamoja na watoto wake. Kondoo huyo alishiriki chakula cha bwana wake na kunywea kikombe chake. Hata pia huyo kondoo alilala mikononi mwa bwana wake, kwake alikuwa kama binti yake. Siku moja yule tajiri akafikiwa na mgeni, lakini huyo tajiri akaacha kuchukua mmoja wa kondoo au ng'ombe wake mwenyewe amwandalie mgeni. Badala yake akachukua yule kondoo jike mdogo aliyekuwa mali ya yule maskini na kumwandalia yule mgeni wake. Daudi akawaka na hasira dhidi ya mtu huyo tajiri na kumwambia Nathani, hakika kama Bwana aishivyo, mtu huyu aliyefanya hivyo anastahili kufa. Lazima alipe mara nne zaidi kwa ajili ya kondoo huyo, kwa sababu amefanya jambo kama Hakuwa na huruma. Ndipo Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe huyo mtu. Hivi ndivyo asemavyo Bwana Mungu wa Israeli, nilikupaka mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nilikuokoa kutokana na mkono wa Sauli, nilikupa nyumba ya bwana wako na wake wa bwana wako mikononi mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Kama haya yote yalikuwa madogo sana, ningekupa hata zaidi. Kwa nini ulidharau neno la Bwana kwa kufanya lililo ovu machoni pake? Ulimuua Uria Mhiti kwa upanga na kumchukua mke wake awe mkeo. Ulimuua kwa upanga wa Waamoni. Basi kwa hiyo upanga hautaondoka nyumbani mwako kamwe, kwa sababu ulinidharau mimi na kumchukua mke wa Uria Mhiti kwa kuwa mkeo. Hili ndilo asemalo Bwana, kutoka kwa nyumba yako mwenyewe nitaleta maafa juu yako. Mbele ya macho yako mwenyewe nitatwaa wake zako na kumpa yeye aliye wa karibu nawe, nawe atakutana kimwili na wake zako mchana mwangavu. Ulifanya kwa siri, lakini nitafanya jambo hili wakati wa mchana mbele ya Israeli yote. Ndipo Daudi akamjibu Nathani, nimefanya dhambi dhidi ya Bwana. Daudi alikataa ama alikubali?
Did David refuse or he accepted?
Alifanya nini?
What did he do?
Alikubali maonyo na akakubali kurekebishwa.
He accepted the warning. And he accepted to be corrected.
Haki ingekuwa leo
And if it was today,
mtu angetoa excuse zake one page.
someone could have given his excuses one page.
It is not me.
I'm not the one, sio mimi.
I've never seen her.
Sijawahi muona.
Are you of my level?
Wewe ni wa kiwango changu.
Mpaka atatusi. Look at this.
Until he abuses.
Look at this imbecile.
Angalia huyu.
Eh? Lakini Daudi hakupinga.
But David didn't oppose.
Na ni mfalme.
And he is a king.
Hakupinga.
He didn't oppose.
Alikubali.
He accepted.
Akasema Bwana ameniona.
And he said, the Lord has seen me.
Ni mimi nilifanya.
I'm the one who did so.
Ukisoma hapo chini alitubu.
When you read downwards, he repented.
Wewe umerekebishwa mara ngapi?
You, how many times have you been corrected?
And the worst part of it, unahama kanisa.
Kitu kibaya, you just even migrate from the church.
Because they have known you.
Kwa sababu
They have known your behavior.
wamejua tabia zako.
So you move to another church. Hiyo sio suluhisho.
Unatoka unaenda kanisa ingine. That is not the solution.
Watu wenye hekima
People who are wise
wanakubali kurekebishwa.
accept to be corrected.
Hata kama mwalimu wa homeschool alikuona, akikuita kurekebisha, kubali kama ulifanya.
Even if the home teacher saw you, when he calls you to be corrected, accept if you did so.
Sio kuhama Burumba kuja Amoni. No.
Not to migrate from Burumba and join Harmony.
Sio kutoka Marachi uende Mumiga.
Not to leave Marachi and go to Mumiga.
Wewe baki Marachi, ambia mwalimu ni kweli, naomba Mungu anisamehe.
Remain Marachi and tell the teacher it is true and I beseech God to forgive me.
Wenye hekima
Those who are wise accept to be corrected.
wanakubali kurekebishwa. Halo, mara ngapi umerekebishwa
Hello. How many times have you been corrected
na ulikataa,
and you have rejected?
na pengine vilikuletea hasara?
Maybe it has brought a loss to you.
Wapendwa, wapendwa, Injili sio kufungua Biblia peke yake.
Brethren, brethren, the gospel is not about opening the Bible alone.
Injili ni matendo yenye unatenda kwa nyumba yako,
The gospel is about the actions you do in your house,
matendo unayotenda kwa kazi yako.
the actions you do at your workplace.
Kubali kurekebishwa.
Accept to be corrected.
Mungu akubariki sana ndugu, maana umekubali kurekebika.
May God bless you so much, brother, because you have accepted to be corrected.
Wapendwa, utafunga siku 40 ipite uongeze kwa 80 times 2 ya Yesu, lakini kama
Brethren, you are fasted for 40 days. You will even allow 80 times 2 for
Alikubali kurekebishwa na huyu Nathan.
But he accepted to be corrected.
Alikubali alinyang'anywa mke wa mwingine na akaua.
He accepted that he snatched another man's wife and he killed.
Wewe umerekebishwa kwa mara ngapi?
How many times have you been corrected here?
Yaani unaonekana umekosa, watu wote wanaona umeweka kichwa ngumu.
You are again seen. You have wronged. Many all people see. You have hardened your head.
What are they going to do? They will know who am I.
Watanifanya nini?
Wewe ongea.
Watajua mimi ni nani.
Endelea.
Continue.
Mtumishi wa Mungu akikuita kukanye, sikia sauti na
When the servant of God calls you